Wamekuuzi nini?
Unajua kabisa yani mimi watu huko nasikia tu wanaongea sijui mwenyekiti, sijui mwenyekiti, wakati unajua kabisa wewe ni mtu wangu. Yaani mimi nasikia ni kwamba sijui wewe na mjengo wako wanawake wanakuja wanatoka, mimi najisikia vibaya. Si unajua tena ninavyokupenda.
Ni hilo tu. Wanakuuzi. Mimi ni mwenyekiti wao. Na jambo kubwa walionao wana wivu.
Hapana, wameniambia kwamba sijui wewe unalingia sijui kisa nyumba sijui nini, yani maneno kibao. Unajua maneno kibao.
Hao wote wana wivu. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe ni kila kitu. Na nishakuhakikishia kana kwamba nini? Sina mwanamke wa yeyote. Wapo wengine, oh mimi si mimi mwenyekiti si nini. Wanajibaguza, lakini kwangu wewe ndio mmiliki, mmiliki wa mmiliki.
Unaongea ya kweli hayo?
Inatoka moyoni. Oh, mjengo una shida. Kwa hiyo unataka niwe na kajumba kadogo.
Hapana, sio hivyo. Sema tu si unajua tena yani wanawake yani wakiona nyumba kama hivi vizuri, hata mtoto wako tu mwenyewe ananifuataga ananiambia kwamba achana na babangu.
Yule mtoto ana wivu.
Lakini ukumbuke ni mtoto wako.
Sawa, kwa nini umekuwa kiatu? Kwamba saizi
Hapana, si unajua tena mimi ninavyokupenda wewe babangu, yani da.
Mwongo.
Kweli tena. Mimi unajua lakini wamenikera, yani wamenikera huko nilipata hasira, lakini nashukuru bibi wangu unajua kunituliza.
Mimi nakupenda zaidi. Sawa?
Ndio.
Na usio na shaka.
Kweli.
Hakuna mtu mwingine atakayeweza kufanya nini? Kuvamia mapenzi yetu. Nimekuchagua wewe. Mimi wewe nakupenda na nishakwambia uko peke yako.
Peke yangu.
Hata kama kuna kuja wengine, yaani hao mimi wadanganya tu, ni wakupita. Wewe ni wewe peke yako.
Kwa hiyo unaniambia niko peke yangu.
Peke yako.
Kabisa niko peke yangu.
Peke yako.
Ndio nakupendaga.
Nakwambia tena peke yako.
Ndio
Mwah.
nakupendaga wewe, huwezi kunidanganya mimi wewe.
Nikudanganya nini?
Usinidanganye.
Wako wadanganya wapo, sio wewe.
Wewe hawezi kunidanganya.
Kamwili kenyewe soft.
Kadogo dogo kama unavyokaona.
Kama chips. Sasa wewe unakuwa unatafuta eti majimbi majimbi ya nini?
Mimi nashukuru sana kwa sababu yani nilikuwa na hasira yani acha tu yani wamenikera, alafu unajua kabisa mimi hapa wewe wako ndo nishanasa yani Kabisa yani si unajua tena mimi mwenyewe napenda kudekezwa na watu wakubwa kabisa.
Toto laini wewe. Kweli? Ni chumu basi kama kweli unanipenda. Mwah. Haya basi ene, lakini nadhani kwamba nini nimekutafutia kazi, hiyo kazi nataka ufanye kwa uaminifu. Sawa? Ufanye kwa nini?
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu. Ile kazi utakuwa katibu wao. Lengo letu tuna mpango wa kuwapa vijana mikopo. Sasa tunataka tuanzie huko mbali. Unajua wanasemaje? Mambo mazuri hataki haraka, lakini baadaye mtu unafanya nini? Unapaa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwamba ni haya masuala yote tutakwenda kuyaweka sawa. Sawa mpenzi?
Nakupenda sana.
Mimi ni zaidi. Mimi ni zaidi.
Na naliona hilo amani.
Unajua hilo?
Na amani nilipata hasira ujue, yani nilitoka kwani nina hasira yani mimi nilikuwa na hasira yani ningekuwa mkubwa mimi ningekupiga, sema tu bahati yako wewe ndio mkubwa.
Hata hivyo ushanipiga. Kwani usingeshika umeme?
Siwezi nikakupiga bwana. Unajua tena.
Wewe mtoto. Nakaa kifuani kwa Ibrahimu. Anyway, ni kwamba mambo mazuri hayataki haraka.
Ndio. Ala.
Kwa mwanangu Fefebi, sikia nikwambie, nimesikia mafumbo mengi sana mtaani. Mwanangu, kuwa makini. Hivi huchoki kushika mashavu ya wake za watu? Eh? Naongea na wewe Fefebi. Mtaani wanakuongelea vibaya sana. Wanasema wewe si mtu ila ni nusu mtu Fefebi. Kweli kwenye moyo wangu naumia.
Msodoki bwana. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokufanya wewe uje hapa. Unajua wewe ni rafiki yangu, lakini saa zingine akili zako zinakuwa kama za zembwe. Hivi unafikiri mimi naweza nikaacha kufanya kazi Wao wanatafuta urembo na mimi nawapatia kile wanachokihitaji. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya kazi kwa kumsikiliza mtu kwamba anasema hivi na hivi, hapana. Wao ni wateja, wanakuja kutafuta urembo na mimi nawapatia wanachokifuata. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nampatia matumaini mtu ambaye hana matumaini. Ni mtu ambaye nampatia nuru wakati nyuso yake tayari na giza. Lakini pia nitarajia huu muda ulipaswa kuutumia kwa ajili ya kutafuta mtaji, kuongezea kwenye genge lako, au umekuja niambie Fefebi, naomba niongezee mtaji, nimeishiwa kwenye genge pale. Lakini vitu vinavyokuja kuniambia rafiki yangu ni vitu ambavyo ni vya ajabu sana.
Fefebi, naumia mwenzio kuona wewe unakidharauliwa mtaani. Alafu tena isitoshe mtaani kuna fumbo. Penge anasema atakuvunja hiyo mikono yako nakwambia. Anasema mke wake Tunda akija kwako anarudi kwake na kiburi. Fefebi, nakwambia tena, hebu kuwa makini na rangi unazopaka hizo. Mwisho wa siku utabadilika kwa damu nakwambia.
Msadoki, hivi kwani huu mtaa una nini? Mtu akikaa bila kazi unataka nikaibe wanichome? Hii kazi ndio niliyoamua kuifanya, hata kama watu wanasema ni kazi ya kike, ni sawa, ili mradi inaniingizia kipato, ni kazi halali. Hivyo basi siwezi kuachana na hii kazi. Kama unavyoona kuna ita nimeweka kule. Nilikuwa na mteja ambaye nilikuwa namsubiria nimfanyie makeup, lakini siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu hiyo ndio inayoniingizia riziki. Mnataka niibe, yaani watu wa mtaa sio mna nini? Mimi nakuomba kwa sasa hivi uende ukafanye shughuli zako, kwa sababu ukisema uanze kubishana na mimi, sababu hapa nimeweka hita hapo, kuna mteja anakuja nakuwa nimsafishe nywele. Kwa hiyo huu muda naopoteza hapa, ningekuwa pia pengine nafanya home service huko kwenye majumba ya watu huko kwa ajili ya kuwapelekea huduma ya kuwapaka rangi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakuambia kwamba mimi natoka na wake za watu, mimi ni mtu ambaye namkarimu mteja, naongea naye mteja vizuri. Kwa hiyo ninaomba uondoke.
Sawa Fefebi, naondoka, lakini hebu zingatia hiyo kauli, kuwa makini.
Haya, unaweza ukaondoka.
Sijui ni mtihani ninapewa,
Yaani huyu mwanaume nimechoka, nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Yaani humu ndani hauachi chochote. Hakuna hela ya matumizi, hakuna hela yoyote ambayo unaacha. Yaani kazi yako ni kupiga tu domo. Eh? Hivyo mtaa mzima unaopeleka huo umbea utakusaidia nini? Hiyo ndo kazi yako. Hakuna chochote ambacho unaingiza. Hufanyi kazi. Unategemea mimi naishije? Eh? Bora tu mimi niondoke. Kwanza umenikondesha, eh? Umenipausha, nimekuwa ovyo ovyo tu. Hadi marafiki zangu hadi wa nyumbani kwetu wananishangaa. Kwetu baba sijaua. Sijaua, sikufukuzwa. Narudi tu vizuri, umesikia?
Aha. Kwa hiyo nimekuambia ukweli unatoka na mwenyekiti ndo kosa langu, si ndio?
Mwenyekiti gani ambao au kweli gani ambao wewe mimi nitoke na yule mzee? Mimi nitoke na yule mbaba mimi? Mimi baba, kama unasikiza maneno haya ya kusingizia maneno ya umbea hayo, ndio unakoenda kupeleka umbea wako wewe, ndio wanaokuambia mambo ya umbea umbea. Mimi aka wewe si umezoea umbea, baki na huo umbea wako, baki na huo umbea wako, umesikia? Mimi naondoka, naondoka tena kwetu kabisa. Baba, nimenawa mikono asante, mimi naondoka.
Kosa umeenda wapi? Yaani nimekuambia ukweli ndio imekuwa kosa. Wewe.
sijui ni mtihani ninapewa au maruhani.
Yaani nimeganda, sio tutaingia kitaa cha hapo kati au tutaingia wapi? Maana sielewi, yani nimeganda hatari mwanangu. Ah ah ah, oya wewe maza makeup njoo hapa. Wewe chapu mwanangu, mbona unazingua?
Zembwe, kuwa na adabu. Hilo sio jina la kuniita mimi.
Ah, sema nini mwanangu? Kama unazingua mshikaji wangu. Sema nini? Hivi ile lipstick uliyompaka idea jana ni lipstick ya kudumu au umempaka tu ukifuta na maji inafutika? Eh? Maana sielewi. Kapita jana kitaa pale kawa mwindo wa jelo tu. Amekula mara lipstick yote. Mdomo ukawa kama kinyago yani.
Hivi wewe una shida gani wewe? Bora mimi ambaye nafanya kazi ya kupaka makeup kuliko nyie ambao mnazurura bila kuwa na kazi za msingi ambazo mnazifanya. Na wasiwasi yawezekana nyie ndio mapanyalodi mnaotuibia usiku tukiwa tumetafuta hela zetu na kuta hamna hela zetu.
Ah, jamani. Sema nini? So kila kichaa lazima atembee na makopo. Na wewe nimeamini. Ah, ila maza makeup unazingua sana.
Hivi kwa riziki gani ambayo unaitafuta wewe? Riziki ya kuwagusagusa wanawake au unagusagusa mademu wa watu, yani unaona rahisi, afu unasema unatafuta riziki. Sema nini mwanangu? Kuna mshikaji fulani hivi anakaa mitaa ya kati hapo, anaitwa nani?
Gia tatu au?
Gia tatu. Unajua wewe gia tatu kasemaje? Yaani wewe ndio unawafundisha wanawake zako, yani hao warembo zako unawapaka paka rangi sijui nini. Yaani wewe ndio unayewapa mbinu za wanawake hao za kuwasaliti mabwana zao. Alafu unawapaka hivyo virangi vyao ili wapite mbele za michepuko zao waonekane kama wampendeza, au sie? Sema nini mwanangu Fefebi? Mbingu utaisikia sana mwanangu. Yaani na utapata kazi sana. Na uwanja wa zambi lazima uingie mwanangu. Sema nini wewe mwanangu, tuchore hivi.
Achana na mimi bwana. Sisi majitu yakoja.
Acha kuzingua, pita hivi babu, kaendelee kugusagusa wanawake.
Hivyo mwanamke mwanaume.
Kapapase wanzi kule mwanangu.
Mbele hauchezi, nyuma hautikisiki.
Hey, bora nimekutana na wewe. Yaani wewe kutoka na babangu.
Binti, unajielewa unachoongea kweli?
Uwe shetani kakata minyororo, shetani kakata kamba, hata umweza Ramadhani shetani kichwani anatupanda.